Suzi amekuwa mtu wa ajabu ajabu. Ina maana kusema huyu hawezi kuongea neno la uongo, ina maana liko Jamani, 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 Suzi mimi nitaweka wapi? Nitaweka wapi uso wangu?
Hey, yani bora hata nimekupata. Mwanaume usiokuwa na haya. Sura imekuparama kama jua la kiyama. Kilichokutoa hapa mpaka kwenda kwa bwanangu mwambie umeniona roji, yalikuwa la kuhusu.
Kwa hiyo ndo salamu.
Ukitaka salamu nenda shule baba, ndio ukifika tu watoto wanakusalimia shikamoo mzazi.
Hivyo mwanamke una akili timamu? Unamfanyia rafiki yangu unaona la? Eh?
Unachomfanyia rafiki yako unaona raha. Kwa hiyo wewe yamekuuma au?
Sikiliza, lazima niume kwa sababu ni rafiki yangu. Tena unachokifanya.
Mbona sijaona kama una vidonda?
Sikiliza nikwambie kitu. Sasa heshima ifuate mkondo wake.
Heshima ifuate, wewe una heshima kivyo vyote.
Kwa hiyo unaamua kunitukana? Sasa sikiliza nikwambie kitu sawa. Sinaga mazoea na wanawake malaya kama nyie. Tumeelewana?
Hey! Sasa kwa taarifa yako, huyo bora mwenzio nimemweka hapa. Yaani hapa kwangu habanduki, afurukuti.
Kumbe
Na wewe kama unataka nikupe.
hivyo mwanamke wewe. Hivyo una akili timamu wewe?
Unataka nikupe na wewe?
Uko serious?
Unavyojichekesha. Uko serious. Mshenzi nini? Uko serious. Unaona unavyojichekesha utafikiri malaya kaona konyagi. Nyo. Una hata haya. Unataka umbea tu, sema upewe, mshenzi mkubwa wewe.
Nashukuru kwa kuitikia wito wangu, kwa sababu sikutegemea kabisa kama utakuja.
Baba, nikwambie kitu. Wewe ni rafiki yangu. Kwa hiyo lazima nifike hata kama ulinifukuza kama mbwa. Unaelewa?
Kiukweli Stansi, kukuita kwangu kuhusu taarifa ulionipa siku ile, si kwamba mimi niliishia pale. Nilipita nikafanya uchunguzi wangu ili niweze kuhakikisha, je, hichi kitu ni kweli? Kiukweli baada ya kufanya uchunguzi nilichokipata mpaka najuta kwa nini nilifuatilia. Yaani Stansi, Suzi sio mwanamke wa kutegemea kwamba huyu ni mwanamke, labda naweza nikaishi naye tukaishi kama mke na mume, au niishi naye, yaani vyovyote akai.
Goba. Kwa hiyo ndo umegundua kwamba Suzi sio mwanamke. Sikiliza nikwambie kitu. Toka mwanzo mimi nilikwambia kabisa kwamba Suzi sio mwanamke wa kuishi naye na wala Suzi sio mwanamke wa kupenda. Umeona? Yule Suzi yupo kwa sababu ya pesa tu.
Tuachane na hiyo, kwa sababu nimeshadhihirisha kila kitu. Sioni sababu ya kuendelea kupoteza muda na Suzi, na hata kama nampenda kiasi gani, inabidi nikubali kuachana naye.
Huo ndio wanaume. Maana mtu mwanaume lazima achukue maamuzi yake sahihi.
Yaani cha kukwambia, jana juzi jioni nilichukua simu yake kwa nguvu, nilikaa nayo kama masaa 4, lakini ilinibidi nimrudishie mimi mwenyewe kwamba bwana, simu yako hii hapa. Yaani niliona ndugu yangu, yaani unaweza ukamuona kama ni mdogo, si binti ni nini, lakini mambo alionayo mimi mpaka simu yake niliogopa.
Niambie danga la jana maana.
Unacheza na mimi tena? Wewe unajua mimi yani moto moto. Kesh kwanza.
Yaani wote hapo, yani hata hamna issue. Mniulize mimi hapa mtoto nilivyoenda jana klabu. Hela nilizopiga.
Ehe.
Nikafika nikaanza kucheza kama kawaida yangu.
Wewe usiniambie.
Huku naangazangaza macho. Akaja huyo baba. Alipofika akaambia, katoto nimekuelewa, nimekuelewa. Nikasema hapa hapa.
Hapo sasa yani hapo ndo aga yani hapo.
Tulia sasa.
Ehe.
Kilichoenda kutokea kanuza nikupe shilingi ngapi? Kasema hapa kwenye pesa sasa. Ndio baba ameangukia kwenye pesa.
Yaani hapo.
Unauliza benki hela. Nakwambia shosti, hizo hela alizonipa.
Ehe. Usiniambie.
Yaani kwa madanga yote jana ndo nimeibuka na bonge la danga.
Yaani sasa hivi kitu ni pesa. Hatutaki suruali, sijui suruali na t-shirt unajidai sharobalo sharobalo. Peleka usharobalo wako nyumbani kwenu.
Ngoja mtoto nikabadilishe. Huo ulokole ni uache humu ndani.
Yaani badilisha kabisa.
Kumekucha, haya kabadilisha.
Nakwambia mwaka huu mpaka watatukoma, mpaka tununue halia kwa staili hii. Hey, shoga, siku hizi naona hizi siku mbili tatu hizi sikuelewi. Wewe ni kulala tu vipi?
Amna, si uchovu tu ndo maana.
Uchovu?
Hey, mtoto nimekuja, unaonaje mimi?
Usiniambie.
Umedamshi.
Sana yani.
Shosti. Hapa ndo nataka niende Bonasera sasa nikazitafute pesa.
Usiniambie. Yaani mimi hapo tu, yani hapo ndo nakukubali, yani hapo ndo unanikosa.
Halafu nikirudi nipige hizo nguo zangu za kilokole niende nyumbani. Halafu shangazi ananiamini wewe. Yaani fika pale kwa shangazi mwambie eti Suzi anavaga vimini atakufukuza na mapanga.
Ah, hiyo inafahamika kabisa. Yaani anakujua toto la kilokole kila day kanisani.
Yaani Bwana Yesu asifiwe. Amina. Alafu sasa nataka nimtimue kwenye ile nyumba niiuze. Mupo? Shosti, mimi naenda zangu nikatafute pesa.
Haya.
Mbona mimi sijaelewa?
Naona huyu sasa kumfundisha kote anataka kujiona yeye mwalimu sasa katushinda sisi.
Vipi? Unamfahamu? Unamfahamu vipi labda? Unamfahamu kama mpenzi wako? Huyu ni zaidi ya mke wangu. Kodi ya nyumba namlipia, kila kitu nagaramika. Afu ndio upumbavu anaonifanyia huu.
Hivi wewe, hivi unaona rasi kuchukua kizazi sio? Hivi unajua gari mke wewe?
Ndio ujinga unafanya, si ndio? Nakuuliza, ndio ujinga unafanya? Simama juu. Ndio ujinga unafanya.
Nisamehe.
Suzi gani wewe? Unataka
Suzi, utanifanya mimi niende jela Suzi.
Baba, mcheleweshe mwanangu. Ataka kumwibisha
Chukua vitu vyetu tuende. Kura vitu vyetu twende bwana.
Babu.
Sasa
Unafanyaje?
nilivyo.
Nini wewe unaye?
Kwanza nani?
Nini sasa? Tutakupingua.
Unanijua mimi ni nani?
Achana na sisi. Achana na sisi. Tutakupingua.
Hata ni mambo unaongelea ni
Unataka mwanangu unaingia kabisa kuhusu wewe.
Utajua wewe.
Sasa unanijua mimi ni nani?
Mtazee baba. Alafu wewe
Unavyonitolea macho kama Mama, shikamoo.
babu mkubwa wewe.
Marahaba, habari za wewe babangu?
Ani mimi habari ni nzuri.
Ah, karibu sana.
Asante. Ani Suzi, sister.
Ndio.
Ani nimemkuta ni huko nje huko kuna vichocho huko na watu wanne wanataka wamvalishe nguo. Sasa mimi nikatokea mimi ni pale kawashika wote wanne, nikampiga ni moja ngumi ya koromoyo na mwingine nikampiga chembe kidevu, ndo kamsaidia.
Sasa walitaka kumvulisha nguo, mvalisha nguo, nguo hizo ni za nani sasa?
Si vulisha ni nguo, labda walikuwa wanataka wafanye mambo yao.
Kwa sababu uliokoa jahazi kwa ajili ya kumsaidia dada yako. Nafikiri hayo yote yamependeza, ni vizuri tu.
Dada yangu mimi namuona sasa hivi hali sijui ana maisha ya kiasi gani ambayo ameyachagulia. Anavaa ni manguo ajabu ajabu mpaka wao wanatamanisha wanaume. Nimemkuta amevaa kinguo cha ajabu ajabu.
Yaani amebadilika kiasi hiki Suzi?
Ndio hivyo mama, mimi acha tu niende tu ndani nikapumzike. Kwani kuna msosi ni mama?
Kwa vile ni nyumbani basi msosi utapatikana tu. Yaani mimi hapana, hapa yani nenda tu wewe. Ai, jamani.
Mama usio una mawazo tu, mambo yataisha.